Ngoja niseme na wewe dada Zawadi, maana hii wiki nzima maskini ya Mungu ulikuwa uko na mimi. Ngoja nikujibu kitu kimoja. Kuna vitu vyako leo vyote ulivyoviongea. Mimi hamna kitu chochote kwanza cha kwangu unachokijua. Hicho nataka nikuthibitishie sasa hivi. Hauna unayemjua, haumjui mtu yoyote kutoka kwangu mimi. Kwa sababu mimi kipindi nadili na wewe, nilijua nadili na mtu wa namna gani. Alafu we ni mjinga wa kichwani. Ndio maana ukashindwa kuvijua vya kwangu, alafu mimi vya kwako navijua. Si umenipata mzeni? Yaani wewe una mimi cha kwangu unachokijua, mimi nakujua vyote. Acha vya dunia wanavyojua ulivyopanuliwa panuliwa kila engo. Vile dunia ile waachie wenyewe. Ila vingine na vinginevyo vyote. Alafu mimi nilikwambia ukiwa unataka kuja kubishana na mimi, hakikisha umeanza kumiliki hela nzuri. Badilisha hata gari unayotumia, badilisha hata makazi unayokaa. Yaani tuwe tuna conversation. Wewe unaoniongelea sasa hivi umevaa kuanzia jewelry zako ulizovaa, wigi feki, jewelry feki, meno umetengeneza milioni 1,300,000 sijui yanavunjika kila siku mchana kutwa, usiokaa ukajua daktari gani akayafix. Just imagine mwanamke eti star unajiita mwenyewe na ustar unakufaidisha, unaenda kulazwa studio eti limesafirishwa limetoka Tanzania limeenda kulala studio, una snap hapa kakitanda kanaonekana studio apartment beach. Yaani umeshindwa kuchukuliwa just a small villa. Wewe waone wanawake wenzako wakiwa wanasafiri wapi wanalala. Unalazwa studio sijui ya mtaa gani huko. Unashindwa hata kusnap, hata hujawekwa hata mjini, basi wewe unakaa mjini kwenye city view. He? Wewe hebu kaa vizuri kwanza, hesabu passport yako, iangalie miuli yako vizuri, afu ucheze na mimi. Mimi uniwezi wewe bwana. Na nakwambia kila siku, yani hauwezi kuwa level moja na mimi. Shughuli yako ulishamalizaga. Kwa hiyo sasa hivi jisaidie saidie, usubirie muda wako wa kufa ufike, ufe kwa amani iliyo ya kipekee. Ila usije ukasubutu kutafutaga na hau. Na mimi hutowahi kuja kunitukana nikanyamaza. Kwa sababu mimi mwenzako sina uzungu nauigiza, ndio mama jina yangu nakutajiaga. Hakuna katikati hapo Brown wala Steve wala nini. Ni mtoto wa Kiswahili bene bene, nimekulia Manzese, picha zangu za sikungo napiga Manzese darajani. Sio umenisikia? Kwa mimi na wewe yani ulionalo mimi ninalo, na unalolitaka na mimi ndio nalitaka. Sina ninapokuacha. Leo niko na ratiba zangu nyingi, nimelala zangu, naamka nakuta umefanya video nyingi. Mwanamke jamani, nimekwambia kuna vitu vingi vya kufanya hivi ambavyo inabidi vikuingizie hela. Mwaka umekatika, haukuwa na show, haukuwa na billboard yoyote, afu unajiita kioo cha jamii zaidi ya kwenda kusimama simama kwenye mameza ya klabu na kwa unanunuliwa kwa NS moja ukatike katike. Are you okay? We are not the same level bitch, na unatakiwa ukubaliane na hilo. Mimi si mwenzako kabisa. He? Umesafiri safiri, umepandishwa economy, umefika unalazwa kwenye ki studio apartment. Bitch, unaongea na mimi wapi? Mimi na tunakaa tunaongelea nini? Eh? Nikikugaia hichi kidole changu cha puani, una fix na nili yako. Ndio maana gari la milioni 32 umeenda kuliandika jina. Ah, una akili wewe? Kabisa watu wanakuomba ubalozi na unakubali kabisa unaenda kuwekewa jina kwenye kigari cha milioni 28. Are you okay? Wewe kabadilishe kwanza gari na nakujua itakunini kwa sababu hela pia huna. Hauna hela. Na hilo ndio kitu ninachokwambia. Mimi naweza kukuongelea vyovyote kwa sababu mimi wewe na kuzidi mchezo. Sio umenielewa vizuri? Yaani ninapocheza wewe uchezi mbwa kachoka wewe. We mimi unanichimba. Mimi mtoto wa Kiswahili biki biki, yani niko ru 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 ru. Sina popote wewe mimi unacho. Yaani wewe tukikutana unipati kwa uchawi, unipati kwa hela, unipati nikuseme tukutane tuekeane sehemu tufumuane. Kenge bruwe. Na kuzao kuna toto jangwani na navuta sigara. No. Na hauna kitu unachokijua mimi. Na wewe umezoeaga uage na watu uwapande kichwani, sijui unaweza baby. Mimi sikuwahi, yani kwanza toa kabisa kwenye neno lako kuwa sikuwahi kuwa karibu na wewe kwanza. Hebu kwa jikumbushe vizuri. Mimi na wewe tulikuwa ni mtu na mteja wake. Utakuja nitakutengeneza nywele, ni utalipa hela, bitch we done. Ulikuwa unatoka unashoboka huko unakuja nyumbani kwangu nikupikie ule, akili yako ikae sawa. Maana yake unavyojua ni kutumia tu makolokolo, hata kula vizuri hujui. Hata seti ya sufuria 12 mwanamke una. Sasa unakuja kubishana mimi nini? Si umshukuru za mahali unakuja kununulia visofa vina ukaenda ukavimwagia mchuzi. Nyumba umepewa, umenunuliwa kila kitu, uchafu ukakuponza. Sasa hivi hata huwezi kuposti panzia yako. Unapostia ki studio Apartment. Nitakugugia iko ki apartment chako nikwambie price unaolala kwa siku. Kenge bro wewe. Hebu nenda kama kweli umesafirishwa kaka huko ma 5 star hotel ya Oman. Kama sasa hivi usingekuwepo una yaani umevishwaga ule ujinga eti huyu sijui akiongeaga sijui nyamazeni sijui afanyeje. Wewe anayekuogopa wewe ni mama yako mzazi alokulea alokuleta duniani. Sisi wengine wote watoto wa watu ulitukuta na meno yetu 32. Kwa hiyo ukichimba na chimbua, ukiinusha na inyanyua. Sio, umenielewa vizuri? Mimi sina dalili yote. Kwanza mimi nina kitu gani cha kukuogopa wewe? Wewe mbwa kachoka wewe. Karia yako tu inakushindwa kuipigania, ukawa hata kwenye nanilia unakuja kupiga makelele. Star, yani hata kama bora nisije kuwa maarufu, lakini kuwa na maarufu wa status yako. Eh? Si wa mswaki, si wa dodoki wewe. Hupigi. Hey! Oh, Mungu wangu, eti kabisa mastaa atoke, mastaa atoke, unatoka. Hebu nenda Oman hapo tuone kama utapata hata appearance. Ulionyanyuliwa nyanyuliwa tu kwa akili zake limepandisha zake economy. Mimi unaweza nika fly from Tanzania mpaka sijui safari ya masaa 4 na economy class. Umesafirishwa na economy class na ulivyokuwa mpumbavu lina posti, unabeba mavitu feki, umevaa vitu feki, unaongea ushenzi, unamuongelea sasa. Speaking of unamuongelea sijui Nifa, Nifa kakukuta mjini. Lakini Nifa anakushinda mpaka zambi. Mpaka zambi yake, yani yeye aloifanya pia inakuwa na kibali. He? Uje umuongelee si unakuja sijui naye. Tena usipite usi around kwenye bush. Malaya. Mimi nitaje kama hivyo umenitaja na ndio nakujibu, kwa sababu mimi hapa sipigwi, nacheza na rap na teleza. Kenge bro wewe. Na wewe wasomo zako wenzako ukili wako waliupoteza. Mimi ndio nakuja kukugaia ufuta wako na ukili wako kwenye chungu chako mwali wangu. Na unavyotaka mimi napenda. Kwa sababu wewe mimi yani kuna vitu vya kunisumbua lakini sio mbwa kachoka. Kuna vitu vya kunipa kabisa stress, sio wewe nyau. Wewe nyau kabisa wewe. He? Umekaa kabisa maskini ya Mungu. Umepelekwa zako huko sasa hivi unakaa kwenye kistudio. Usiokaa ukafocus na huyo si baba aliyokuita uwe busy. T. Hello. Wewe hebu tu ni Google huko. Uangalie. Umeenda umebebwa bebwa tu, yani hauna mipaka, hauna class, hauna chochote maskini ya Mungu. Linaingia wenzako wakiingia live siku moja wanaingiza eloti ye kutwa liko live linabwabwaja, linazidi kupoteza watu, watu wanazidi kumuona hana akili, na hata wanaomuona hana akili wanamsaidia wakusaidii vya kutisha. Ndio maana unakaa goba huko ndani ndani. Kuna wenzako wamepanga Masaki. Hiyo ni different about utakuwa uumize kichwa chako. Eh? Umekaa ndio maana ukilikuta lina posti milioni 10 anaona kama kaposti bilioni 1. Baby. Baby. Hey. Wewe nakwambiaje, aliyokutuma mwambie nipo. Yaani aliyekutuma mwambie nipo, na aliyekutuma muulize umetumwa au ibilisi. Manake kuna anayetumwa anakuja vingine, alafu kuna mwenye ibilisi. Sasa wewe utakuwa una ibilisi na ibilisi yako. Hey! Wewe koma, go and fix your financial problem bitch, ndio uje uongee na mimi wewe. Uweze hata kupaka perfume original, unaongea na nini? Ukipita hapa sasa mimi nipite wewe upite. He? Wewe hebu achana na mimi wewe msichana. Mimi sio, mimi hujawahi, mimi sijawahi kuwa chawa wako, siwezi kuwa chawa, sijawahi kuvifanya. Alafu kama ningefanya uchawa nitakiwa nifanye na watu, kwa sababu unaona mimi watu ninaokaa nao wanawake na ngai na hapa ipo, sio wewe mbwa kachoka. Eh? Uliosuguliwa huku mgongoni, kila kitu chako tukigugo vinakuja. Hebu nenda kwanza sasa hivi katafute msala uswali, umuombe Mungu vitu vyako avipunguze. Umuombe Mungu akugaie shufaa ya kukupunguzia mazila. He? Wewe ukikaa na mtoto wa mtu, ukiamka na huyu, ukiamka. Kwa hiyo sasa wewe, mimi nilikwambia kabisa vizuri tu, watu unaotakiwa upigane nao, wewe ni mtoto wa kike, unatakiwa upigane na wanawake wenzako waliokukuta kwenye karia, wanakupita maendeleo, wanakupita endorsement, wanakupita akili, wanakupita hao wanaonekanaje kwenye jamii. Hicho tu, kwa sababu wewe hiyo jamii ulishaitia doa. Kwa hiyo kama wewe tu uliweza kujichafua dunia nzima, najua wewe kunichafua mimi itakuwa jipya. He? Kama wewe ulichafuka duniani kote na sasa hivi unachukulia kitu cha sawa sawa, dunia kunichafua mimi itakuwa ni kitu kipya. Wewe.